صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرانا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tuko katika kuelezea sifa za waja wema, Ibadur Rahman, na tulielezea Ibadur Rahman. Sifa za kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonesha namna gani Ibadur Rahman muamala wao katika ardhi, yani wao waishi vipi, wao kama wao. Sifa ya pili, wao na wenzao. Baada ya kumaliza namna gani wanaishi wao kama wao kwenye ardhi na wanaishi wao na wenzao katika ardhi, sasa alaka yake na Mola wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa ametoka katika kuelezea namna gani hawa waja wema alaka yao baina yao wao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatwambia walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, yani alaka yao wakishakutekeleza yale alaka baina wao wenyewe nafsi yao, alaka baina ya wao na wenzao, sasa hujua kwamba kuna haki baina yangu mimi na Mola wangu. Ndio yule bwana akasema qasamtu llaila nisfaini, usiku nimeugawanya sehemu mbili, nusu baina ya mimi na ahli yangu na watoto wangu, na nusu baina yangu mimi na Mola wangu. Kwa hiyo nusu na haki yao nawapa kama wao, na haki ya Mola wangu na sitaki kukosa nimpe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya atuambia walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, kwamba kuna watu usiku mzima. Tafsiri mimi naja tafsiri kisha nitakuelezea maana yake. Yani yabituna, wao hubaki usiku mzima sujadan wa qiyama, imma wamesujudu imma wamesimama, au wamesujudu na kusimama kufanya ibada. Je, makusudiwa sisi tufanye ibada usiku mzima? Ndio litakiwalo katika sharia, sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu usiku mzima. Maana yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, waja'alna al-laila nena waja'alna an-nahara ma'asha waja'alna al-laila subata, au sio? Mneje waja'alna libasa maasha ba nyuma subata, unaona ile aya subata, waja'alna naumakum subata. Aywa, waja'alna naumakum subata. Mimi nilikuwa nimemix aya waja'alna laila. Kuna mwalimu alikimsomesha mtoto siku moja, akawamsomesha Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim. Kijana anayosoma bismillahir rahmanir rahim, wa idh qala Luqmanu libnihi, ule kijana anayosoma wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya ya bunayya la taqsus ruyaka la taqsus ruyaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida wa akidu kaida famahilil kafirina amhilhum ruwaida.
Kuna bwana mmoja sikia sura tatu hizo, Suratu Luqman na sura gani? Surati Yusuf, na amemalizia sura gani? Wasamai wa Tariq. He, shekhe, naam, mbona wamikisia huyo kijana sura? Nena manake babake huyu nimikisia fizi, hanipi za mwezi wa sita, halipi mwezi wa mpaka ingize mwezi wa tano wa sita, basi na mimi sasa haifai. Qurani haimiksiwi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia waja'alna naumakum subata, tumejalia usingizi wenu ni mapumziko, ni wakati wa kupumzika nyinyi, ni wakati wa kustarehesha mwili wenu. Na akatuambia waja'alna al-laila libasa, usiku ni mavazi. Watu usiku ndo huvua, yani ni wewe kama umeingia kwenye mavazi umestiriwa, sasa ni wakati wa mapumziko. Waja'alna nahara ma'asha, mtana ndio wakati wa kuhangaika. Sasa ajabu ile ambayo kwamba usiku mtana huhangaika na usiku akajihangaisha. Sijui umenifahamu Kiswahili? Mtana huhangaika na usiku akajihangaisha. Manake akajihangaisha kwa jambo lisokuwa na faida. Wewe mtana miskini umefanya kazi, Mwenyezi Mungu mwenyewe akwambia usiku ameujalia ni wakati wa mapumziko. Wewe ukaenda ukaizengelea madude mambo, utakesha kwa mambo yasiokuwa na maana. La. Sasa ilipokuwa usiku ni wakati watakiwa upumzike, yule ambaye kwamba ataona mapumziko yake ni kuzungumza na Mola wake, huwa amefanya jambo kubwa sana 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 sana. Wa ila lao tufaradhie mtu atakuwa yeye hafanyi ibada ila usiku, hana kuswali adhuhuri, hana kuswali magharibi, alasiri, hana kuswali magharibi, hana kuswali isha, lakini yeye mashallah usiku mzima ibada haina faida. La, wewe watakiwa ufanye ibada kwa namna ilivyopangiwa. Faradhi ni faradhi, lakini wewe hukutosheka, ni kwamba wewe mapenzi yako ya Mola wako watafuta ni nafasi gani anaopenda yeye kuzungumza na wewe. Jamanini, tuweni wa kweli. Kila mmoja hapa anayempendaye, kila mmoja na ule umpendaye, masala ni tofauti. Wajua masala akupendaye na wewe umpendaye, haswa ule umpendaye wataka na yeye afanye nini? Akupende. Hapo ndipo mahala muhimu. Kuna tofauti, mimi nampenda na yeye huyu sahali huyo, lakini yeye hakupendi. Upendao ni wewe peke yako, na ulitakalo kwake yeye. Wajua kuna zingine mimi nampenda, anipende asinipende, shauri yake, muhimu mimi niwe najua mimi nampenda yeye. Mimi nampenda na ninalolitaraji kwake yeye, na yeye afanye nini? Anipende. Hapo ndo kuna kazi. Sasa ule unaotarajia wewe akupende, mara nyingi ikiwa ni mkweli wewe, ikiwa ni mkweli katika lile ulitakalo, huwa uko tayari kwa ile atakao kukwambia. Kila ukimpigia simu, bwana, mbona unipigia simu bwana? Ah, nilikuwa na mazungumzo na wewe please, tafadhali bwana. Ah, kama sasa basi wataka sasa hivi baba yuko mato, kama wataka nipigie saa 7 ya usiku, sawa. Ah, sawa. Utaketi msikini, kila ukiangalia sasa dakika 40 hucha kulala nini? Wajua time ya kuzungumza na umpendaye iko karibu. Sasa suala liko hapa, suala liko hapa. Je, mimi na wewe kama Muislamu twampenda Mwenyezi Mungu? Usinene mimi uswali. Swali ni faradhi, umefaradhiwa. Wajua si sote tunaofanya ibada twafanya ibada ni mahabbatan. Kuna baadhi yetu twafanya ibada kuwa ni faradhi. Manake lao ingekuwa si faradhi samani hatungeingia misikitini. Na dalili utaona kutatoka Ramadhani hii, alhamdulillah, angalia we Ramadhani watu hawakosi kipindi up to date, lakini ikitoka Ramadhani watu huiswalia watakavyo wao, sio itakiwavo, watakavyo wao. Kwa nini? Kwani ibada iko Ramadhani tu? La. Sasa Hakuna kitu kama mapenzi, hakuna kitu kama mapenzi. Apendao haoni thakili na asopenda ndo huona shida. Wewe wajua huu mji wa Mombasa kuna watu hata ukamwambia keti siku moja ni mtihani kwake. Siku ya keti Dubai mkubwa zaidi, yoketi kijijini, hakuna taa, hakuna mai, mai mpaka ende kisimani au ende mtoni, taa ni kandili au sola. Lakini kule amekupenda raha, ukimweta hapa mwanangu sikia kama wazimu, matukutuku tu andregesha kule kule. Mama keti hapa Ramadhani raha, futari nyingi hapa, we kule mihogo kila siku. Huyui miraha ipatayo. Tofauti ya kuwa yeye kule amekupenda wewe na wewe hapa umekupenda yeye hakukupenda. Sasa ujiangalie wewe na Mola wako, wampenda? Haya, mimi nampenda Mola wangu, ni mkweli? La tadai fasidqu lahu alama, usidai tu ukweli una alama ya kuwa wewe ni mkweli. Nini alama ya kuwa wewe wampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wapenda kuzungumza naye, wapenda kuwa naye faragha. Sasa ikiwa hii ni kaida, kila mmoja apenda kuwa faragha na anaye mpenda, au sio? Ndio, sio jamanini? Taban. Na ndio yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaizungumza katika hadithi al-Qudsi tuliwahi kuielezea, sema kadhaba man yadai mahabbati, amesema urongo yoyote atakayekuwa yeye yuadai anipenda mimi. Wa idha janna alayhi lailu nama, usiku ule wa manani ukimuingilia hulala. Wewe anipenda mimi kisha ulala, kwa nini ya Rabbi? Alaysa kullu habibin yuhibbu an yakhluwa ma habibihi, si kila mpenzi apenda kukaa privately na mpendaye. Sasa wakati wangu wa private ambao kwamba mimi nimeutoa kwa ajili yenu nyinyi waja wangu ni usiku. Kwa nini wewe usiku hata siku moja hujawahi kukaa ukasema leo nataka nizungumze na Mola wangu? Na pangine unapoinuka ni shida imekukoma, tena shekhe amekuhusia, basi jaribu kuinuka usiku. Kuna tofauti kuinuka kwa ajili ya shida na kuinuka kwa ajili ya mapenzi. Yule mtu, walillahi almathalul ala, yule anayemtumikia mkewe akiwa mzima, amemtumikia hakumtumikia? Na yule anayemtumikia mkewe akiwa mgonjwa, amemtumikia hakumtumikia? Lakini tofauti iko wapi? Kuna tofauti hapo? Hili swala kwa nyote, siwezi kuzunguka nikawa nimeenea kote, lakini nikizunguka namna hii nikiuliza, haimaanishi kwamba nyinyi siwaulizi. Waume wawili au wewe mume wamtumikia mke wako akiwa mzima. Tunene wanaume wawili, ndugu wawili, huyu amemtumikia mke wake mzima, mke wake mzima huinuka asubuhi akamchemshia mai, akamwekea, akamtilia choni maji, akamwekea na tauli, sawa, ingawa hakuna mume huyo. Na mkitokea mume huyo, mke lazima ataulizia kuna jambo gani amezua huyu, ataka kuomba msamaha. Atakuuliza, mume wangu, niambia tu ukweli, kama umenikosea niambia tu nikusamehe. Manake hili sijawahi kuliona hata kwenye vitabu. Wewe umeinuka ukamwekea mke wako maji ya moto, ukamtilia na choni, ukamtukulia na tauli, ukatukua na mswaki, ukamtilia na dawa. Mke wako mzima hana chochote. Na ndugu yako naye mke wake ni mgonjwa, hawezi tena kubandika maji, akambandikia maji, akamfanyia hili, akamfanyia hili, akamfanyia hili. Hawa wote twaita wametumikia, hawakutumikia? Wametumikia. Tofauti iko wapi? Ha? Wallahi jana mmekutaja, Mungu akupe umri mrefu. Hukupendea hilo tu rafiki yangu. Ehe. Ule mmoja amefanya kwa kukosea budi. Tuko sikia jibu. Yule mmoja sasa mke hawezi, imembidi amtumikie, haikumbidi? Ni mapenzi au kukosea budi? Mapenzi nkukosea budi? Hubidi mimi sasa nizunguke kwako tu kwa sababu najua nitapata jibu. Lakini yule mwingine sasa Mke wake mzima akatumikia. Lipi lilompa kutumikia? Mapenzi. Na sisi kama tuwapenda wake zetu, basi leo tuanze. Hii ndio hakika, hakuna tafsiri nyingine. Mke wako mzima nana ni hata mimi leo nipakue iftari. Hebu leo ukenda wewe pakua wewe iftari. Singoje paka mke wako ukenda amechomeka, usijali mke wangu nitapakua mimi. Kama nilikuwa sikuchomeka ungepakua yeye. Wengine na jeuri, asi utumie mkono huo. Umechomeka yote miwili, la haula wala quwwata. Au si haba, umechomeka mkono tu, si haba kuchomeka na sehemu nyingine. Ha? Yaani mkono pia si haba. Sasa wako wainukao usiku, lakini jiulize wewe, ni lipi lilokupelekea ukainuka usiku? Mapenzi, mahaba, shaghaf, hanana, atf au shida? Aloinuka kwamba ana shida, tutamuita amefanya nini? Ameinuka usiku. Na aloinuka hana shida lolote, lau akaulizwa kwa nini umeinuka usiku, lau akasikia sauti yauliza fulani Said Majid, ewa, kwa nini umeinuka usiku? La ya Rabbi, napenda tu kuongea na wewe. Na tena kaulizwa tena fulani, nani wa mwingine hapa? Hashim, naam. Kwa nini umeinuka usiku? Ya Rabbi, mambo yanaenda msobe msobe. Wote hawa wamefanya nini? Wameinuka usiku. Lakini huyu lilomuinua, ma huwa alhafiz, ma huwa dafi, lipi lilokufanya wewe mpaka ukainuka usiku? Nasema huyu mimi nimeinuka mahabbatan lahu, nampenda Mola wangu. Huyu umeinuka kiareo amemsimamia hapa. Mungu azilainishe nyoyo zao. Mungu tena pengine hata si Mungu azilainishe, vunde vunde, Mungu ajalie afilie mbali. Hasa ule mmoja mkorofi sana, ya Rabbi, ya Rabbi, kwa usiku uno. We usiku wakati wa wapenzi kuzungumza, wewe wakati wa kuapizana. Huwezi wewe kuinuka kwa ajili ya mapenzi. Wajua kila apendaye ana sababu. Haiwezekani tu nampenda tu, hakuna nampenda tu. Hata Shakespeare alisema ikiwa wewe wataka kuoa mke wa pili kwa sababu kwamba ule ni mwanamke na mke wako ni mwanamke, haina haja basi. Uliza kwa nini wataka kumuoa? Nataka kumuoa tu ni mke wa pili. Kama ni mke na huyu ni mke, hakuna lazima uzengee kitu ambacho kwamba kitakuwa tofauti na kile uliokuwa, kwa sababu binadamu haikuzoeleka kupenda tu hivi hivi, hakuna lolote, haiwezekani. Na ndio hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alituambia sisi, ahibbullaha lima yaghdhukum bihi min ni'amihi. Ikiwa wewe hukuweza kumpenda Mungu kama Mungu, basi mpende kwa ajili yeye hukulisha, hukupa neema tofauti tofauti. Ule bwana mmoja alikuja, mwanafunzi alikuja kwa shekhe lake akamwambia, Shekhe, nipe wasia mimi, sitaki kumwasi Mwenyezi Mungu. Akamwambia, kama mimi siwezi kuata kumwasi Mwenyezi Mungu. Akamwambia, mimi niko tayari kukupa ruhusa umwasi, lakini kwa sharti usile riziki yake. Sasa takula riziki ya nani? Ambia basi hebu yaangilika akilini, ule riziki yake kisha umwasi. Riziki unaokula yake yeye, miskini yeye hukupa riziki, wewe fadhila za punda mateke. Unajua jamanini, tuweni wa kweli. Nikwambie, nikupe mfano. Umemtukua mtu si jamaa yako, hana alaka yoyote na wewe, umemfadhili tu, umemwona barabarani, ukamtukua nyumbani, ukampa chumba, ukampa kula, ukampa kazi, au simpe kazi, ukampa atakacho, kisha ukashtukia mvundaji mkubwa au hasidi mkubwa yako wewe ni yeye, au anayekuibia mkubwa ni yeye, hukuudhi kiasi gani?
Yani wewe hutarajii neema yoyote kwake yeye. Kama lile swala alomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alaka ni'matun tamunnuha alayhi, watarajia khairi kwake yeye? Mwambia ya Rasulullah, mimi nampenda fulani. Mtume akamuuliza, wampenda kwa ajili watarajia msaada wowote kwake yeye? Akamwambia la, bal inni uhibbuhu lillah, mimi nampenda kwa ajili ya Mungu, sitarajii chochote kwake. Mtume akamwambia, basi jua Mwenyezi Mungu na yeye amekupenda kwa ajili ya wewe, umempenda mtu kwa ajili yake yeye. Sio au leo nikitaka mkopo nikopesha. Ni sababu za mapenzi, lakini sio mapenzi kwa ajili ya Mungu. Huna kheri yoyote ambayo waitarajia, huna mazuri, wewe umempenda kwa ajili ya Mungu tu. Sasa huyu mtu wewe umemtukua kumsaidia, hutarajii chochote. Asa yeye mwenyewe walideni mtuzi qardha, hana chochote, wewe ukamsaidia kila kitu. Ikawa yeye ndo akuendea kinyume, ikawa yeye ndo akutulia fitna, ikawa yeye ndo akuibiao. Siku ukigundua haya utasikia vibaya aina gani? Manake afadhali angekuja mtu wa kando akayafanya haya, lakini we mtu, mimi nakufadhili kwa yote, basi hukuweza ukanena ukasema huyu bwana angalau mimi kiwa siwezi kumsaidia kazi alonazo, lakini nisimuharibie kazi alonazo. Ikiwa wewe hupendi kufanyiwa hilo, fikiria na wewe, Mungu ndo akupa afya, Mungu ndo akupa neema, Mungu ndo alokupa utajiri, Mungu ndo alokupa siha, Mungu ndo alokupa akili. Basi ikiwa huwezi kumshukuru kisawasawa, hurudi ukamfanyia maasi kisawasawa. Maana wengine humfanyia Mungu maasi kisawasawa, ilikuwa wao wamshukuru Mungu kisawasawa, lakini nasallallahu salamata wal afia, wamekuwa humuasi Mungu kisawasawa. Sasa huyu shekhe amwambia mwanawe, amwambia mwanafunzi wake, ukiwa huna budi lazima umuasi, usile riziki yake. Akamwambia hilo tabu, nipe jingine. Akamwambia basi kama hilo huliwezi, usikae kwenye ardhi yake, katafute ardhi nyingine. Ukasema hakuna uwezekano, hakuna uwezekanao ardhi nitapata wapi ardhi nyingine isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hili pia siliwezi. Akamwambia kama hili huliwezi, toka chini ya mbingu yake. Akamwambia pia siwezi, lazima nitakwenda wapi mahala nisiwe chini ya mbingu yake? Akamwambia basi ikiwa huna budi kubali, Israeli akija kutoa roho sikubali, sikubali kufa. Manake ujue ukifa lazima utakwenda kuteswa. Sasa wewe usikubali kufa, ila kufa lolote wewe kuwa tayari, lakini kufa usikubali. Akamwambia siwezi, taweza yeye kukataa kifo mimi? Akamwambia basi ikiwa huwezi kukataa kufa, siku ya kiyama wakija wale zabania wenye kutukua watu kupeleka motoni, pigana nao, usikubali wakutukue, pigana, ukimbie, uende zako wapi? Peponi. Akanena hakuna weza kupambana na zabania. Basi mwanangu, ikiwa haya yote huwezi, kwa nini umwasi Mwenyezi Mungu? Waweza kutomwasi? Sasa kuna watu miskini hawawezi kukumbuka kwamba mimi nimpende huyu Mwenyezi Mungu kwa ajili tu ni Mwenyezi Mungu. Basi Mtume atuambia ahibbullaha lima yaghdhukum min ni'amihi, ikiwa waona hastahiki kupendwa hivi hivi, mpende kwa ajili ya yeye, hukulisha neema tofauti tofauti. Hakuna kiumbe ila ataikuta na neema yeye mwenzake hana neema kama ile. Wa ahibuni lihubbillah, na nipendeni mimi. Mtume asema nipendeni mimi kwa ajili nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu na Mungu anipenda mimi. Sasa sisi twampenda Mwenyezi Mungu, iko wapi alama ambayo kwamba sisi yatuonesha kwamba kweli sisi twampenda Mwenyezi Mungu? Ni kupenda kuzungumza naye. Haiwezekani wewe useme mimi nakupenda lakini sitaki mazungumzo na wewe, mimi nakupenda lakini sitaki story na wewe. Na subhanallah, maashara almuslimin, ajabu. Wajua mtu ukwambia ndo uzungumze na mimi ni kwamba yeye ajua umuhimu na yeye kuzungumza na wewe. Pale mtu akwambia hapo, bwana mimi ukitaka time yote kuzungumza na mimi ndo bwana mimi niko tayari tazungumza na wewe, kwa sababu na yeye pia afurahia au aona umuhimu wa kuzungumza na wewe. Mwenyezi Mungu ataka nini kwangu mimi na wewe mpaka atuambie ndoni mzungumze na sisi? Lakini lialla yakuna ala Allahi hujjatun baada rusul. Kesho leo useme Mwenyezi Mungu hukutupa opportunity hizo sisi, ulipewa, ni mimi na wewe hatukuzitumia. Sasa kitu kikubwa ambacho kwamba kilichopungua kwetu sisi ni kujua umuhimu wa huyu tunayezungumza naye, au kutojua natija. Hawa wanaofanya ibada usiku wapata natija gani? Wapata faida gani? Wana maslahi gani? Wana uzuri gani waupatao? Kwanza, kitu cha kwanza ni sharti ujue huku kufanya ibada usiku ni neema, na neema Mwenyezi Mungu hawezi kumneemesha ila mja ambaye kwamba amemchagua. Sisi twasema kila kiongozi, walillahi almathalul ala, ana cabinet. Utasikia bwana tunataka kumuona mkubwa kumwambia kadhaa, muelezeni kadhaa. Kwa nini aelezewe kadhaa? Kwa sababu ule kadhaa amepewa nafasi wakati wote kukiwa na lolote afanye nini? Ha? Afanye nini? Aweze kumfikishia, au sio? Mkubwa, mtu yoyote aweza kwenda kumwambia lolote. Ameweka mtu maalumu, si ndio? Na pengine na yeye ule mtu maalumu ameambiwa time maalumu, kukiwa kuna risala yoyote umeruhusiwa uweze kufanya nini? Kunifikisha. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukubwa wake na utukufu wake, hakusema ni watu maalumu. Ni wewe sasa wataka kuingia katika huo maalumu au hutaki? Lakini hajasema wewe hufai kuwa katika watu maalumu. Angalia hawa sisi waja hutamani kuwa na nafasi kwa binadamu ambao kwamba twajua nafasi ile hakuna weza kuipata ila ni mmoja, na tukaipigania. Kwa Mwenyezi Mungu tumepewa nafasi. Nafasi hiyo Mungu hakusema ina idadi ya watu ishajaa. Wewe tu na wewe taka ndo, wewe na wewe taka ndo, wewe na wewe taka ndo. Hawa waja ni maalumu, lakini hakukatazwa mtu kuingia kuwa na yeye ni katika waja maalumu. Ibadur Rahmani, katika waja wa Mwenyezi Mungu, moja sifa zao ni kwamba wao Mungu amewachagua kwa baada ya wao kutaka nafasi kama hiyo, wawe kazi yao usiku wana time ya kuzungumza na yeye. Je, ni watu maalumu tu waruhusiwa? La, ni kila atakaye, bora awe mkweli katika kutaka kwake. Hawa ni waja Mwenyezi Mungu amewachagua akawapa sifa fulani kwamba wao waitwa Ibadur Rahman. Lipi lilowafanya wao waitwa Ibadur Rahman? Kwamba wao walipeleka maombi wakakubaliwa. Uzuri wa kwa Mwenyezi Mungu hakuna nafasi inayojaa, nafasi moja tu ndo haiwezi kupatikana peke yake ya utumi, lakini hakuna cheo chochote aliokipata mja mwema yoyote ikawa mimi na wewe hatustahiki kuwa na cheo kama hicho. Hakuna, ni mimi na wewe hatukukitaka cheo kama hicho. Sijui hapa tumeona tofauti? Tunaona hapa tofauti? Hakuna cheo isokuwa utumi. Walam takun nubuwatun muktasaba wala uraqa fil ula a'la aqaba. Utumi hautumwi. Huwezi kutuma utumi, yani atufanya ibada ule baada ya miaka miwili kwa ile spidi alionao ya ibada ataanza kuwa mtumi kidogo. Haiwezekani. Hata ukafanya ibada kiasi gani utabaki wewe ni mja mwema. Utumi peke yake huwezi kuupata. Lakini hakuna daraja yoyote ya mja mwema aina yoyote aliyoipata ikawa wewe imeambiwa wewe haiwezekani. Hakuna. Hakuna hiyo. Lakini mimi na wewe ndio twaweza kusema twaweza kuwa, twaweza tusiwe, ni mimi na wewe kukubali. Wala hakuna zama hizi hakuwezekani tena wewe kuwa walia. Ni tabu sana. Alokuambia ni nani ni tabu? Ni wewe umejiwekea tabu. Kwani alowapa wale wa nyuma amebadilika? Kwani ile Hazina yake anayogawanya imekwisha? Yeye ametangaza katika Qur'ani, hadha atauna famnun au amsik bighairi hisab. Ni wewe mwenyewe wajiwekea limit, lakini yeye amesema mwenyewe hana limit. Amesema hana limit katika kutoa. Ni wewe tu, kuwa wewe wataka kiasi gani kwa Mungu? Wataka cheo gani kwa Mungu? Ndoo mimi nitakupa. Mwenyezi Mungu atuambia ndoo mimi nitakupa, kuwa mkweli tu katika kukitaka. Lakini makosa ni ukweli wetu sisi katika kutaka. Sasa tunapojua umuhimu wa huyu ambaye kwamba sisi twataka tuzungumze naye ni nani, hii time wewe wazungumza na nani, la tusaidia sana hili. Pili, natija ya mazungumzo yako wewe na yeye kwenye time hii ni kuna natija gani? Tusikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna gani amewasifu hawa ambao kwamba wamejitolea usiku, kazi yao ni kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih. Aelezea yule ambaye kwamba yeye ni mwenye kufanya ibada, ni mwenye kufanya taa usiku, ana al-laili sajidan wa qaima. Kule ametuambia kule aya ya nyuma ametuambia yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, na huku akwambia sajidan wa qaima. Lengo na madhumuni makubwa ya kumfanya yeye ainuke usiku, siku wa kazi imeharibika, yahdharu al-akhirah, aogopa akhira isiwe hisabu yake ikawa mbaya, akhira asije akakosa radhi za Mwenyezi Mungu. Wayarju rahmata rabbi, mwanzo auiogopee akhira, pili atarajia rehma ya Mwenyezi Mungu kumtengezea mambo yake. Hujakatazwa uombe Mungu akutengezee mambo yako, lakini weka mwanzo first priority iwe ni nini? Akhira. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaelezea tena sifa zao akasema, tatajafa junubuhum anil madaji'i, zaepuka mbavu zao na ile sehemu ya kulala. Wale waja wema, tatajafa, zaepuka, junubuhum, mbavu zao, anil madaji'i, na ile sehemu ya kulala. Madhumuni, lengo ya kuepuka, yaduuna rabbahum, wao kazi yao wakati huo zikiepuka hizo mbavu, yaduuna rabbahum, humuomba Mola wao, khaufan, huku wakiogopa kwa mabaya walioyatenda, wa taman au khaufan, waogopa adhabu iliyoko kwa Mwenyezi Mungu, wa taman, na kutarajia kwa mema aliyofanya Mungu awape mazuri, wa taman, na kutarajia mazuri yaliyokuwa kwa Mwenyezi Mungu awagawanyiao waja wake. Wamekusanya mambo mawili. Kwanza ni hofu. Kweli mimi nastahiki kupata rehema ya Mwenyezi Mungu? Kweli mimi nitasamehewa dhambi nilozifanya? Kweli mimi naweza kukubaliwa toba yangu? Hofu imemjaa. Wataman, akija upande wa pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mja hamlilii ila humsikiliza kilio chake, mja hamtarajii ila humpa matarajio yake. Ikiwa mimi sistahiki kupata yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu astahiki kunipa, mimi ni mja wake, mimi ni mja wake, sina mola mwingine. Khaufan wa tamaa. Lakini wanazuoni wakaelezea hii ni sharti muhimu sana ya kukusaidia wewe kuwa una tabia hii ya kuinuka usiku. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wana tabia, wanazuoni wametuambia hapa kuna maana mawili. Ima hutoa sadaka kwa ajili ya kuinuka usiku. Mimi natoa sadaka ya Rabbi. Si ukitaka appointment na mkubwa lazima dogo dogo, si ndio? Sasa ukitaka kuonana na mkubwa utafanya nini? Wewe kweli wataka kuonana na mkubwa hivi sasa, si shati mwae mwae senti ha? Ili upewe nafasi.
Na kwa Mungu pia ni hayo hayo, sio? Lakini uzuri wa Mungu humuhongi yeye, wasaidie waja wake. Saidia waja wangu na mimi nitakupa nafasi ya kuja kuzungumza na mimi. Sasa ima utoe sadaka kwa ajili ya kupewa nafasi ya kuzungumza na nani? Allah. Au wa mimma razaqnahum yunfiquna, watoa sadaka kwa furaha kwa Mungu amewaruhusu kufanya nini? Kuzungumza na wao. Ya salam. Yaani wewe angalia, mimi nipenda sana tena na mifano. Ulikuwa una haja muhimu, onane na mtu muhimu, ukapata ule mtu ukaonana na yeye, ukitoka ile furaha ulionayo, maskini akwambia mzee, mpana 150, utafanya nini? Hata kama una 1000 huangalii siku ile, fanya nini? Utatoa. Pangine wewe mtu aweza akakurai mpaka akakushika na miguu akalia, mpaka ukimwona amelia mno hashika tena, shika yenyewe 50. Lakini leo una furaha sana. Nini? Umeonana na ule umtakaye, au sio? Na hata hayajapitishwa yale maombi yako, lakini kwa kuwa alhamdulillah, kwa kuwa ushaonana na yeye, akikuomba wewe utatia mkono mfukoni. Sasa haistahiki kuwa wewe umeonana na Mungu utoe sadaka kufurahia lile la kuwa wewe umeonana na Mungu, kwa sababu huyu wewe mwanadamu ulionana naye aweza kukuondosha ndia. Bwana, sema wewe tu wataka nini? Hiyo tu, ulikuwa huna haja hata kuja, ungenipigia simu tu tosha. Toka uangalie. Watu wengine nao bwana, kusakazi bwana, kuja timu tile saini, saini tuliwa tu hivi hivi. Umeona? Pale amekwambia mingine, ukitoka ameshabadilika. Lakini hakuna kwa Mwenyezi Mungu ati Mwenyezi Mungu umekwenda, Mwenyezi Mungu akwambia hal min sailin. Wajua wale wakati wa usiku Mungu huuliza wataka ni sisi, umwambia Mungu sina shida. Una madhambi? Ha. Wataka kusamehewa? Ha. Maanake yeye huuliza tu hal min mustaghfirin, kuna atakaye kusamehewa madhambi kama wataka kuwa mata. Hal min talibi haja fa aqdhiya lah, kuna naye shida yoyote, kuna naye haja yoyote nimkidhie. Hawezi Mungu kukwambia wewe una haja yoyote umuelezee na Mungu asikukidhie. Hakuna hilo kwa Mungu, hakuna. Hali yatokea, hali yatokea. Keti ujifikirie sana, sema ustadhi, lakini mimi nainuka sana usiku lakini sijaona. Hujaona lile ulitakalo wewe, lakini kuna mengi ambayo kwamba wewe ulikuwa hata huyajui Mungu amekupa. Hujui pengine sababu ni hayo ya usiku. Lakini Mungu huwezi kutaka asikupe. Aweza kukupa hilo hilo, aweza kukupa lingine alikuwa hulijui kabisa. Pili, ndugu yangu, haitoshi kuwa Mungu amekupa tu nafasi ya kuwa wewe inuke uzungumze naye. Sina siku hilo sikupewa. Mangapi time kama hini wamelala, hufua koromo, hawajifahamu, au wengine nasallallahu salama wa afya, wako kwenye maovu. Haitoshi wewe kupewa fursa tu ya kuwa wewe wakati hono utamuomba yeye, haitoshi hiyo kuwa ni fursa. Haitoshi kuwa hicho ni kipewa, haitoshi kuwa hiyo ni neema, haitoshi kuwa hiyo ni zawadi. Usiangalie mimi niliomba gari langu liatiliwe, halijaatiliwa. Angalia mimi kuwa Mwenyezi Mungu ameniruzuku wakati kama hunu nikazungumza naye. Mimi ni nani? Mimi nina nini? Mimi nina umuhimu gani? Lakini lala, Mwenyezi Mungu ameniruhusu. Hii kukuruhusu hiyo neema hiyo, ungeijua wewe, na hilo gari liloshikwa ungelitolea sadaka, na hiyo nyumba ulofungiwa ungeitolea sadaka. Nena tu siku hizi nao sadaka pia huisi uipeke wapi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hawa watu hawa yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun, malipo yao ya Rabbi, fala ta'lamu nafsun, hakuna nafsi itakayokujua. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ainin, kile walofitiwa wao katika ambacho ni kitu qurrata ainin. Jamanini, hakuna kitu kizuri kama kuona ukipendacho. Hakuna, usisikie, hakuna kitu kizuri kama kukitazama kitu au kukiona kitu ukipendacho. Wallahi hakuna.
Na ndio kaona tumefundishwa dua katika Qur'ani, tukaambiwa tuseme rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata. Basi hakuna kama una mke wewe, ukimuona ya salam. Una watoto ukiwaona waifurahi, waizatiti na wao, wajiproud na wao. Lakini sio kwa wewe, kwa kiswa kama kile cha Juha. Juha aliozeshwa mke hampendi. Siku hiyo baada ya kumuoa ule mke akamwambia, mume wangu, mimi nishakuwa mke wako na wewe ushakuwa mume wangu, niambie wataka wanaume gani niwafite na wanaume gani usiwafite? Akamwambia usiwafite wanaume wote, nifita mimi tu. Yaani mimi mumeo ndo nifite, manake mimi sioni raha kukuona. Hakuna kitu kama kitu ambacho kwamba kitakuwa ni qurrata ayunin. Wewe ukimwona mke wako, bukhair wa 50 fi qararin makin, jito lako la tulia, jito lako la pumbaa, na yeye akikuona jito lako la iwe kama pia kuna kiswa Juha alikwenda kuoga siku moja baharini, kaeka nguo zake, jamaa akamuibia, ikabidi aketi majini mpaka usiku ndo atoke, akutokeki tupu tupu. Usiku alipotoka kawa mwenyewe henda kwa kunyatanyata, akapita mahala akasikia kwenye dirisha mke na mume. Ule mume umwambia, mke wangu mimi nikikuona wewe huona mpaka magharibi. Na ule umwambia, mke wangu mimi nikikuona, mume umwambia mke nikikuona huona mpaka magharibi, na mke umwambia mume mimi nikikuona kuona mpaka mashariki. Juu halitia kitu tu, nyinyi muonao mashariki na magharibi hamkumuona leo tukule nguo zangu. Sasa hakuna kitu kama qurrata ayun, kituzo kinachofanya jito lako lifanye nini? Litulie. Hata wewe ukaenda kuangalia siku za kuangalia kitu unachokiangalia, bana leo hakimo, kipindi cha leo atalikuwa hakimo nini, hakikukufurahisha mato. Sasa Mwenyezi Mungu asema hawa wainuka usiku, fala ta'lam, hakuna nafsi yoyote mpaka sasa. Malipo yote utakao kusikia ni mujarradi wa kuelezwa juu juu tu, lakini hakika ya malipo ni haya yaelezwa Mwenyezi Mungu. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum, kile walochofichiwa wao. Walochofichiwa ni kitu kina sifa gani? Min qurrati ayunin, sifa kubwa ilonacho hicho kitu kitawafurahisha mato yao. Kwa nini wapewe? Jazaa, kwa kuwa ni malipo ya kuwa wao waliacha usingizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea tena kutuelezea hawa wainuka usiku ni watu gani. Asema innahum kanu qabla dhalika muhsinin, wao kabla ya hapo kuingia peponi walikuwa ni waja wema. Huo wema wenyewe mambo gani walikifanya? Sikiza hao mambo mema walikuwa wakiyafanya. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, ilikuwa ni muda mchache usiku wao hulala. Yaani usiku hulala muda mchache. Leo tujiulize sisi, usiku hulala muda gani? Na tukiwa pengine ngombe, mimi silali kabla saa 6. Ehe, hapo ndipo tupata kapo. Hulali kabla ya saa 6 ulikifanya nini? Kieta dhikri, soma uradi, kimswalia Mtume swalla sallam, kusoma Qur'ani, ukipanga namna gani wa kusaidia maskini, kusaidia mayatima, kusaidia wajane. Una zipindi zangu mwanzo. Kweli ulikuwa huyalala? Lakini ni afadhali kama ulikuwa umelala. Ni afadhali kama ulikuwa umelala kuliko hayo uyafanyayo. Mwenyezi Mungu atuambia kanu qalilan min al-layli ma yahjauna wa bil ashari hum yastaghfirun. Na maladaku ndio taimu yao wao utawakuta wanaleta istighfari. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alimwelezea Mtume hivi hivi, aliamrishwa saa ya ayuhal muzammilu qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi. Ona, qumil laila, qumil laila, inuka usiku. Alazimishwa Mtume ainuke usiku. Na aya nyingine akaambiwaje? Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Mwenyezi Mungu amwamrisha mtume ainuke wakati wa usiku, kwamba yeye ni lazima, kwa sababu hunu ni wakati mimi napenda kuzungumza na anipendaye, na wewe katika wanaonipenda mimi hakuna kama anayenipenda mimi kama wewe. Kwa hiyo wewe ni lazima kwako wewe uinuke. Na ndiyo Sayyidatuna Aisha akituambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuwata kuinuka usiku, akiwa ni aweza kuswali kwa kusimama, akiinuka akiswali kwa kusimama, hawezi akiinuka akiswali kwa kuketi. Afadhali imepokewa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuchelewa alfajiri siku moja. Mtume siku moja na jeshi zima, safari moja Mtume alikuwa kwenye vita, akamwambia Bilali, Bilal, haya utatuamsha. Bilali akamwambia labbaika ya Rasulullah. Jamaa akalala, alioinuka ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na jua limeshatoka. Akiinuka muona Bilali naye chombo kilele kwa kuketi, akamuuliza Bilal, vipi? Akamwambia ya Rasulullah, limenighilibu mimi lilo kughilibu wewe, si mimi tu, hata wewe sio umechelewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatabasamu, akateka, akamwambia hakuna ala wajhi al-ardhi watu watakao kumwabudu Mwenyezi Mungu wakati kama hunu ila ni sisi. Mungu ametaka leo tumwabudu yeye wakati kama hunu. Lakini hakuwahi kukosa swala ya usiku. Angalia alfajiri aliwahi kuikosa, na hadithi sahihi, yeye na jeshi zima walipitikiwa, miskini taabani, wakapitikiwa, lakini hayapitikiwa na swala ya usiku. Sasa hapa ujumbe natakao ni upi? Angalia hili jambo ambalo kwamba Mungu amemuhimiza sana mtume, akatushirikisha mimi na wewe. Ilikuwa yatakiwa swala za usiku ziatwe za mitume mitume, au sio? Manake jambo muhimu sana jamanini. Lakini na sisi pia tukapewa opportunity kama hii kwamba haya, na nyinyi hili jambo ambalo kwamba ni muhimu sana, na nyinyi mmeruhusiwa kuingia. Ya salam, ya salam. Angalieni raha jamanini, angalieni ladha hii. Kwa hiyo ukitaka kujipima wewe, je, ni katika waja wema? Jiangalie katika sifa ya kusimama usiku. Una hali gani wewe? Vipi hali yako katika kusimama usiku? Wasimama wakati ukiwa na shida, au wasimama wewe ni ndio daabak, ndio dasturi yako? Na tukuelezee kidogo hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaoelezea umuhimu wa kusimama usiku. Ala henda mimi na wewe tukaanda kujua umuhimu wa kusimama usiku na sisi tukainuka. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia hasadi ni kitu kibaya sana, kitu kibaya sana, na tumekatazwa sisi kuhusudiana. Lakini akatwambia ikiwa wewe wataka kuhusudu, husudu watu wawili. Lakini hasadi hii imekuja kwa lafdhi la hasadi, la hasada illa fitnataini, lakini wenyewe hutuambia kuna hasad na ghibta. Hasad ni kumuonea kijicho mwenzako kwa neema alonayo, ukataka kwa nini awe ni yeye, ataka iondoke kwake yeye, hata kama na wewe huto ipata. Hii ndio yaitwa hasad. Ghibta, ya Rabbi, na mimi natamani unipe kama uliompa fulani ni afanye zaidi ya yafanyayo fulani, yeye asiondokewe, lakini na mimi niwe nayo. Sasa Mtume swalla sallam asema Ikiwa kuna mambo mtu atamani, atakiwa atamani awe nayo, ni mambo mawili. Ni umuone mtu Mola amemjalia ana pesa, lakini akamsaliti, apenda kuzitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Apenda, sio mpaka araiwe, sio mpaka asifiwe, ye mwenyewe apenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hajali, haogopi, afurahia kwa sababu yuwatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Asli wewe umezipata kutoka kwa nani? Yeye. Sasa na yeye Mungu akamsaliti, akawa yuwazitoa bila ya kujali, apenda kuzitatawanya. Hapo na wewe imetakiwa na wewe useme ya Rab, na mimi naomba unijalie kama fulani, unipe mali, kisha unipe na moyo wa kufanya nini? Wa kutoa. Lakini kabla huyaomba hilo, jiangalie kwa hizo shilingi 5 ulonazo, hutoa. Wewe hutoi 5 kwenye 50, utaweza kutoa 50,000 kwenye 100,000? Kwa hiyo kabla wewe hujaanza kutaka, wenyewe utwambia kabla an tatluba almafqud ihmid ala almawjud, kabla hujaomba kile ambacho huna, hakikisha umeshukuru kwa ulio nacho. Sijui umenifahamu hapa? Usiinue mikono kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nipa na mimi, kabla hujamshukuru kwa kile alokupa wewe. Wewe uliopewa hujamshukuru, nataka na kingine. Mwenyezi Mungu, angalia, Mwenyezi Mungu ametukua ahadi, usiniombe wewe, wewe nishukuru tu. Ukinishukuru, la in shakartum khalas, shukuru tu wewe, muoneshe hichi ulionipa, na mimi huangalia ambao hawana, uangalie la azidannakum. Subhanallah, la in shakartum ahdihim. Sasa mtu wa kwanza ni huyu, mtu wa pili wasikiza, huyu ndo wetu sisi. Wa pili, rajulun atahu Allahu alqur'ana, ni mtu Mungu amempa elimu. Manake elimu bila Qur'ani si elimu, na asli ya elimu ni machimbuko yake ni kutoka kwenye nini? Qur'an. Wenyewe husema elimu zote ni mito, machimbuko yake ni Qur'ani. Qur'ani ndio bahari, humwaya kwenye ile mito tofauti tofauti. Sasa mtu huyu alopewa hii elimu, alopewa Qur'ani, Mtume swalla sallam asema fahuwa yatluhu ana al-laili wan-nahar, kazi yake yeye kuisoma Qur'ani tu usiku, na aliposema mpaka usiku halali. Kwa hiyo usitosheke kumwona mtu ana elimu. Je, usiku ile elimu yake iwaitumia? Ikiwa ile elimu yake iwaifanyia ile Qur'ani yatakuwa akiisoma mpaka usiku, huyu ndo wafaa utamani uwe kama yeye. Lakini ikiwa usiku yeye si time yake, usiku ndo time yake kwambia hey, leo ile finali lini takujua kamwe finali lini, semi finali lini, mshindi wa tatu lini, mshindi wa tano lini, la haula wala. Wewe utaki kujua leo njuzu ya ngapi leo? Sasa ikiwa kuna mtu yuaitumikia Qur'ani mtana na usiku, wewe yatakiwa wewe utamani uwe na uwe upate jambo kama hilo. Shahidi hapa ni kuwa hata ule mwenye Qur'ani usiku halali, kazi yake ni kuitumikia ile Qur'ani kwa kuisoma, kwa kuifikiri, kwa kuipangia madarasa, kwa kuipangia tafsiri, kwa kuipangia shughuli yake, shughulun shaghilun. Yeye ni katika namna gani usiku yuifikiria vipi ni Qur'ani ataitumikia kwa njia moja au nyingineo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Abdullah bin Abi Qais asema na Aisha amemwambia, ya Abdullah, la tada qiyamul layl, qiyam al-layl, usiate kuinuka usiku. Fa inna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana la yad'ahu, sababu mtume alikuwa hawati kuinuka usiku.
Wa kana idha maridha au kasila salla qa'idan, akiwa mgonjwa au amechoka, si mvivu, tumefanya ibada na uvivu. Akiwa amechoka huswali kwa kukaa, lakini hasemi la yukallifu Allahu nafsan. Ajabu, kwenye ibada tu hii aya hudhihiri, kwenye ibada tu aya hii ndo hudhihiri, lakini kwenye mambo mengine umsikii mtu la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Hadithi nyingine iliyopokewa na Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu, Mtume swalla sallam asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alaykum biqiyamil layl, jilazimisheni, jipambeni, jitahidini kwa kuinuka usiku. Fa innahu da'bu salihina qablakum, ndio dasturi ya wale wema waliokuwa kabla yenu nyinyi, dasturi yao ilikuwa ni hiyo. Wa qurbatun lakum ila rabbikum, na ni jambo ambalo kwamba litawakurubisha zaidi kwa Mola wenu. Ukitaka nafasi ya kukuweka karibu zaidi na Mola wako ni kusimama usiku. Si tu wa mukaffiratun lisayiati. Ya salam, una madhambi wewe, wataka kufutiwa, inuka usiku. Hasikiza, sikufuta tu madhambi, wa manhatun anil atham, hukukataza haswa kufanya madhambi. Yani kwa lugha ya sasa ni protection ya kukuprotect wewe na nini? Yani wewe ukiinuka usiku, hakikisha insha Allah taala dhambi sasa zitakuwa uko mbali nazo, na zile ulozifanya utafutiwa. Ya salam, taka nini tena baada ya haya? Lakini suala, je, dhambi kwetu ni tatizo? Hapo sasa, hapo sasa, hapo sasa, manake leo tungesema kuinuka usiku ni kusahilisha mzigo wako kwa kerea wasiuone. Kuinuka usiku husahilisha kulipa loni benki. Kuinuka usiku husahilisha kupandishwa mshahara kazini. Kuinuka usiku husahilisha mke wako hata ukawa wake wanne hawatokuwa wakali. Kila mmoja angeshikilia. Lakini kumbe kuinuka usiku jambo kubwa, hukukataza madhambi, hukufutia madhambi. Wallahi lao tungejua kwamba asli matatizo ya matatizo ni madhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani asemaje? Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri rabbihim an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Na watahadhari siku zote. Ukijiona wewe umpata mitihani, jua kuna mukhalafa umeufanya. Haiwezekani upate mitihani na wewe huna mukhalafa. Mukhalafa, fitna yoyote ukiipata, jua kawaida asili yake ni mukhalafa an amri rabbihim. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri rabbihim an tusibahum fitna. Kitu cha kwanza utapata fitna, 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 fitna hili, fitna hili, fitna hili. Wewe una mkeo lakini humpendi, wapenda hawara, fitna hiyo. Wewe una mali, una mshahara wa halali haukutoshi mpaka uibe haramu, fitna hiyo. Atukwambia huhu weka akiba. Tena pangine, subhanallah, kuna watu wana mshahara wa halali ambao kwamba waweza kuishi uzuri, hawatibiki mpaka wa haramu, atikisha yule ya haramu ndo hutoa sadaka, futurisha huku, futurisha. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu, ha, Mungu hakutakabali. Angalia ajabu ya ubaya wa haramu, wewe umeitukua na wewe hukuitumia na wewe ukamsaidia mtu na thawabu hupati. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Mimi nimemwibia huyu, si nimemsaidia? Uliambiwa usaidie kwa kuiba?
Thawabu hukupata, madhambi unayo na wewe hukutumia. Subhanallah, angalau ubovu wa dhambi. Usifikirie ati kwamba kile ulokiiba, kile ulokitukua, kile ulokinyakua, kile ulokipokonya utakwenda kuwasaidia watu, utakwenda jenga msikiti, utakwenda jenga madrasa, itakuwa sababu ya kufutia wewe madhambi yako. La to. Sababu Mwenyezi Mungu anasemaje? Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin wallahu tayyibun wala yaqbalu illa tayyiba. Kwa hiyo sababu kubwa mukhalafa. Mukhalafa ndio tuleteao fitna, mukhalafa ndio tuleteao adhabu. Lakini sisi hatuogopi kukhalifu amri. Yukhalifuna an amri rabbihim, Mungu ametukataza kunyang'anya, Mungu ametukataza kudhulumu, Mungu ametukataza kunyanyasana, Mungu ametukataza kusengenyana, Mungu ametukataza kugombana. Leo kisha tusipate fitna? Leo ni nyumba ngapi ambazo kwamba waweza kuzipigia mfano, sema kule mashallah hakuna aloteta, hakuna, hakuna familia, hakuna. Labda hawakuteta wote, lakini wako walo teta. Na kama wako twawahitaji waombe Mungu hii mvua isiondoke tena. Wenye mitumba tatukulani. Fitna yoyote tukiiona, adhabu yoyote, jue sababu ya msingi ni mukhalafa wa amri ya Mwenyezi Mungu. Insha Allah Taala, kesho tutaendelea kuelezea hizi hadithi zinazotuelezea umuhimu wa kuinuka usiku. Asa inshallah itupe himma na sisi tuwe wenye kusimama. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.